Naam, karibu tena. Waziri wa Madini na Uchumi Samawati Salim Mvurya amezitaka serikali gatuzi kushirikiana na ile ya kitaifa ili kuhakikisha sekta ya uvuvi imeimarika. Mvurya alisema hayo huko Mombasa katika kongamano la kilimo, mifugo na uvuvi lililowaleta pamoja mawaziri pamoja na makatibu kutoka kaunti zote nchini. Kadhalika alipendekeza kuweko kwa sheria kabambe ili kuboresha utendakazi wa sekta hizo, kubwa zaidi likiwa kuhakikisha kwamba Wakenya wamefaidika na rasilimali kutoka bahari na hata maziwani. Magavana Ken Lusaka na Issa Timamy kutoka Bungoma na Lamu mtawalia wameahidi kulipa msukumo baraza la magavana ili kuipa uzito sekta hiyo yenye manufaa katika uchumi wa taifa.
Hivi sasa tunashughulika pamoja na serikali za ugatuzi kuweka vifaa ili kuwasaidia wavuvi kuweza kuingia baharini hata zaidi. Na pia jambo lingine, tunataka hawa wavuvi wetu ambao wako katika beach management units waweze kuingia, ama tutasaidiana na counties tuweze kuwasajili kwa vyama vya ushirika ili waweze kushirikiana katika mambo ya masoko, waweze kushirikiana katika mambo ya hiyo biashara yao ili iweze kuwa na faida zaidi.
The meeting resolved that one, the State Department for Blue Economy and Fisheries and Council of Governors to review the Kenya Marine Fisheries and Socio-Economic Development KEMFSED project and Aquaculture Business Development Program to improve its efficiency and effectiveness, as well as align the national and county government priorities.